Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, anakuletea tumekutana kwa mfazo wote mazatuni kwa mitandao ya kijamii. Tupo na Juma Lokole pamoja na Vanessa Mdee. Baada ya Vanessa Mdee kuwa ameposti picha zake sasa kwenye page yake ya Instagram na kumuonyesha yule Seven mtoto wake wa kwanza ambaye amempata na Rotimi kwamba ameshakuwa sasa hivi, ameshakuwa mtu mzima, kameshakuwa kwa kijana, sio kama mtu kazima jamani miaka 18, hapana, kanakuwa kwa kasi kweli kweli. Maana Vanessa sasa hivi ana watoto wawili, lakini pia alikuwa akisherehekea kutimiza miaka 35 na watu wengine pia wamemsifia kwamba wewe ndo toka umeenda Marekani umeshabadilika, maana zamani mlikuwa kila mkiposti mnasema miaka 28, 26, 27, 28, 26, huwa hampandi, mnashuka. Watanzania ni wachache sana mastaa ambao wanaongeaga umri wao wa ukweli. Wengi wao tu wasema kwamba asante Mungu nimeongeza mwaka mmoja tena, lakini asemi miaka yake exactly inakuwa ni mingapi. Juma Lokole ameweza kuposti picha ya Vanessa Mdee pamoja na mtoto wake. Mtoto wa Vanessa Mdee huyu ambaye ni Seven, mtoto wake wa kwanza, Vanessa Mdee pamoja na Rotimi. Juma Lokole amekuja kuposti na akaja kusema kwamba mwanetu amekuwa mashallah, heri ya siku ya kuzaliwa V Mane. Wasema kwamba Juma hajawahi kuposti kitu akisifie, wachache tumeelewa. Juma Lokole hajawahi kupost kitu alafu akisifie. Juma anaga shida na watoto wa wazazi. Wasema hujui Juma wewe hapo, kamsema Vanessa kiakili kwa hiyo staili ya kumnyoa mtoto wake. Wasema ni adini kwenye grupu mloelewa, hata mimi nimeelewa. Wasema yani Juma anaposti mtoto huku kichambo kinaenda kwa mama. Kwa Juma Lokole anasema kwamba yeye kaposti kuonyesha jinsi gani mtoto alivyomnyoa manake. Sasa muona kama nywele kama watoto wa Abguruni, kwani kweli hapo ni Marekani au wanatudanganya? Huyo mtoto alivyonyolewa, kwa kweli hapo sio Marekani, kutakuwa kuna kitu ambacho wanatuficha. Hawa hawapo Marekani. Sasa kwamba na staili yake ya nywele kama Panya Road, inshallah. Jamani, mtoto wa Vanessa Mdee mnamchama jamani, sio vizuri. Mwenye mtoto akija kuona ndio anakujaga kuwaka. Unajua ni bora mara nyingi wanawake ambao wenye watoto wanasemaga kwamba ni bora unitukane mimi, sio kunitukania watoto wangu. Ni bora unitukane mimi, unichambe mimi, lakini sio unaingia kwenye mitandao ya kijamii na kuanza kunitukania mwanangu. Hicho kitu kwa kweli tutafikishana mbali. Zari the Boss Lady ni mtu ambaye huwa analia sana kuona watu wakimtukana Tiffah au mtoto wake Nillan au watoto wake wakina Rafael Pinto. Kwa hiyo mwenye mzazi hapendi kutukanwa, bora mtukane yeye, lakini sio kumtukania uzao wake. Wasema kipensi cha 1500 Ilala, shati buku, raba zimepanda na 3000. Too simple, I like it. Kisha nywele manesi waliokuwa wanamtafuta mishipa wakamnyoa. Yani kiukweli ni simple life ukiwa Marekani. Wasema kwamba nimecheka hadi mtoto ka Wasema jamani, kwani uongo? Wasema kwamba kweli baby, nilijua mwanangu huyo. Wasema wabongo mna nini lakini hizo nguo na viatu sio unavyovizani my dear. Labda umepiga bei za mtumba ambao yeye atakuwa ameshavua, umefikiria wewe, au zile nguo za Wachina kifua na rangi inatoka nyingine, ghafla mtoto akavaa simple and quality, lakini ni za gharama sana hizo nguo ambazo kavaa mtoto wa Vanessa Mdee. Mtoto kazaliwa Marekani lakini hana tofauti na hawa wetu. Naona hapa mtoto wa Vanessa kayakanyaga kweli kweli. Juma Lokole kasababisha wamshambulie kweli kweli. Wasema ulitegemea tofauti gani? Labda awe anapaa au anaponya magonjwa. Binadamu sisi ni binadamu wa ajabu kweli kweli. Jamani, haijalishi umezaliwa sehemu gani, watu tuko vile vile tu. Sasa kuwa Marekani ndio unataka kwamba aweje mtoto kwa mfano, mnataka awe anapaa juu kweli? Kanaonekana kama kamezaliwa hapa hapa Kinondoni. Wasema kwamba walitaka wamnyoe ramani ya Afrika ikashindikana, ikabidi wamwache. Da, kweli kweli watu wana mambo mengi sana. Huyo anasema kwamba Juma Lokole ulishindwa kumwambia kwamba kanyoa vibaya, unaamua tu kuchengesha maada, si ndio? Watu wengine bana, mna mambo ya ajabu kweli kweli. Kwa kwamba Juma Lokole ni dhambi zingine uwe unazichukua mwenyewe, sio lazima utushirikishe na sisi. Anasema kichwa kama cha Jux, lakini nimekiona siku zote matajiri hawanaga mbwembwe kama sisi huku wa Tanzania. Wasema kafanana na Jux miguu jamani, umemnyoa vizuri kama wa Manzese. Sio kwamba hiyo nywele walivyoinyoa sasa. Ja, jamani mbona ni hatari sana. Kanyoa vizuri lakini kiduku cha mwanangu kama cha tua kiduku. Wasema hana tofauti na wa huku kwetu Mbwinde. Wasema kwamba mbona nywele za mtoto kama Panya Road jamani. Da, aise.
Naona watu wamemwandama kweli kweli mtoto wa Vanessa Mdee. Kwa Vanessa akija juu akaanza kureact, akaanza kulia, akaanza kulalamika, watu wasije kuanza kusema kwamba oh, mara imekuwaje, mara imeenda imekaa vipi. Kwa hiyo mnamchokoza wenyewe. Mnamwita mtoto wake ni kama vile kanyoa kama panyarodi, mara vitu vingine kama hivyo. Wasema huyu dada hana baya, dhambi zake nipewe mimi jamani. Huyu dada hana baya, dhambi zake nipewe mimi jamani. Wasema kwamba du, kwa kweli huyu mtoto alivyonyolewa hapana, nakataa kabisa, nakataa. Aliyemnyoa amezingua kweli kweli. Wasema kwamba mbona kama vile amenyolewa kama muhuni, yani mtoto ambaye haeleweki wala si wa Marekani kabisa. Utafikiri ni wa huku tu kwetu vichochoroni. Mtoto anaishi Marekani ananyolewa namna hiyo, nguo zenyewe cheap kweli kweli, yani 2000 kila kitu hapo na kunyoa ni 5500. Kwamba gharama zote ambazo kazitumia Vanessa kwa huyo mtoto kunyoa pamoja na kumweka safi safi, viatu, kila kitu ni kama shilingi 5500. Kwa hiyo hana kitu chochote, hana muonekano wa kuvutia kabisa. Sasa kwamba Juma Lokole wewe ni mchokozi sana. Vanessa aje, unataka aje atuchambe bure baadaye ndo furaha yako, si ndio? Haya, endeleeni sasa kumchokoza, mje mkutanishwe nacho, mtajua hamjui. Sasa kwamba kwani Vanessa amewakosea nini mpaka mnaanza kumwandama mtoto wake namna hiyo? Na nyie basi postini picha za watoto wenu tuwaone mnavalishagaje, sio mnakuja kumsakama mtoto wa watu kwamba kakosea, kavaa vibaya, mama mtu hajui kumtunza, wakati mwenyewe mtoto wako kumbe ndo anakaga rafu kuliko hata huyu wa Vimani. Jamani, acheni kuchokoza watu, sio vizuri. Bwana, mimi ni mwongeaji sana, uko umetoka hapo chini tupo nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2gether Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video na sisi tunapita nazo kila wakati. Unakutana unagusa maandishi kwa subscribe, baada ya kama kingine unagusa mara moja, maana yake unakuwa umehakikisha kabisa kupata video zote ambazo sisi kila siku tunapita nazo. Kutana baadaye endapo ja akibrace. Mimi ni Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me kwa info na updates za kutosha zaidi. Usisahau kulike na comments ili kuendelea kuenjoy taarifa zetu.